Waandishi wa habari, leo tarehe 27 ya mwezi wa 4 2024, ninayo furaha kuzungumza nanyi, lakini jambo la kwanza nitumie muda huu kuwashukuru sana wanahabari wote pamoja na wana Dar es Salaam wote ambao mmekuwa mabalozi wakubwa na wazuri katika sherehe hizi za Muungano ambazo kilele chake ilikuwa ni jana tarehe 26 ya mwezi wa 4 2024. Mtakumbuka kwa dhati kwamba sherehe hizi za Muungano zilianza kwa ratiba baadhi ya viongozi wetu waandamizi na wakuu kuweza kutembelea miradi, kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwa pande zote mbili za Muungano, yaani Tanzania bara na visiwani. Kwa upande wa Tanzania bara hapa kwetu Dar es Salaam tulipata bahati pia ya baadhi ya miradi kutembelewa na viongozi, na ambayo miradi hiyo tunaamini baada ya muda mfupi itakamilika na kuanza kutoa huduma kwa Watanzania wenzetu. Lakini zaidi, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru ninyi kwa mchango wenu mkubwa kuhabarisha Watanzania wote kwa ujumla wake kuhusiana na ratiba kwa ujumla ya sherehe za Muungano kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kilele chake tulipohitimisha tarehe 26 ya mwezi wa 4 2024 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia niwape pole wana Dar es Salaam wote kwa namna mvua zilivyokuwa nyingi kwa jana. Ni ukweli usiopingika kwamba mvua zilikuwa ni nyingi na zimeleta athari. Athari mojawapo ni uharibifu wa miundombinu ya barabara. Athari ya pili ni uharibifu wa miundombinu ya nyumba. Na nitumie muda huu kutoa pole kwa baadhi ya wenzetu wachache waliopoteza maisha kufuatia kudondokewa na kuta ambazo zilisababishwa na wingi wa maji kwenye majumba yao. Mungu mwema mbinguni awape pumziko la milele kwa wale wote ambao wametwaliwa kwa sababu ya jambo hili. Tulikushatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa wafiwa ili zoezi la mazishi pamoja na baadhi ya gharama kuweza kusaidiana katika kipindi hiki kigumu kwa baadhi ya familia zilizopatwa na majanga hayo. Tumie pia nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kuendelea kutoa elimu kwa wana Dar es Salaam wenzetu kwamba mvua zitaendelea kuwa ni nyingi na tuendelee kuchukua hatua kila mara tunapoambiwa na wataalamu wa hali ya hewa. Nasi kama serikali tupo tayari kwa muda wote ule kulinda maisha ya Mtanzania na mwana Dar es Salaam yoyote, pengine kuliko kitu chochote. Ninafahamu kwamba kwa kuwa tumeendelea kutoa elimu ya kutosha kwamba mtakapoona mvua ni nyingi, maji yamejaa barabarani, kama hakuna ulazima wa kutoka ndani ya nyumba yako, ni muhimu kubaki ndani ili angalau maisha yako yasiweze kuwa katika matatizo. Kwa ndugu waandishi wa habari, kutokana na haya yote, nawaomba nanyi muendelee kuwa mabalozi wazuri katika kutoa elimu kwa Watanzania wenzetu, na hasa kipindi hiki cha mvua nyingi ambacho kinaendana na ufungaji wa baadhi ya barabara, kwa mfano Jangwani na barabara zinginezo zinazotoka Kinondoni kwenda Magomeni, zinazokatisha mto Ng'ombe pamoja na maeneo mengineyo. Nasi tutaendelea kufanya hivyo ili kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, kamwe yasipate jahazi yoyote. Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha pia kuambia sherehe za Muungano ziliambatana na viongozi wakuu wa nchi pamoja na wakuu wa serikali. Hivi leo tarehe 27, baadhi ya viongozi ambao ni marais wapo ndani ya nchi, lakini wengine wamekwishaanza kuondoka wakiwa salama. Na hii yote ni kwa ubalozi mzuri ambao ninyi waandishi wa habari pamoja na Dar es Salaam kwa ujumla wake wamefanya. Mwisho, nitumie nafasi hii kuwashukuru makundi mbalimbali kwa namna ambayo yalijitokeza katika sherehe za Muungano kwa siku ya tarehe 26. Tunafahamu pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwepo, lakini bado mmeonesha mapenzi mema na mazuri kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais wa Serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na mpaka mwisho sherehe tukaipeleka vile ilivyokuwa kwa unadhifu mkubwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana viongozi wa vyama, Chama cha Mapinduzi, lakini washukuru zaidi pia viongozi wa vyama vingine vya upinzani Na viongozi wa vyama vilivyotoka nje ya taifa letu, yani vyama rafiki. Niwashukuru viongozi wa dini, makundi mbalimbali ya vijana, wafanyabiashara pamoja na wote ambao waliona ni muhimu kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhitimisha kilele cha sherehe za Muungano zilizohitimishwa hapo jana. Baada ya kusema haya, niendelee tena kuwaasa wana Dar es Salaam wote kwamba serikali sasa iko kwenye mchakato wa haraka sana kuhakikisha tunarudishia miundombinu yote ambayo imeharibiwa. Nafahamu barabara ya kule Kibada Mwasonga mpaka Kimbiji kwa jana ilifungwa. Nafahamu baadhi ya barabara zinginezo, barabara kutoka Kitunda kuelekea Mwanagati, barabara ile nayo ilifungwa. Nafahamu barabara kutoka Kimara Mwisho kuelekea Segerea kwa kupita Bonyokwa ilifungwa. Nafahamu barabara pia kule Boko pia zilifungwa baadhi ya barabara. Serikali kwa kushirikiana na taasisi kubwa mbili, kwa maana TARURA, TANROADS pamoja na halmashauri, tunafanya kwa haraka sana kuhakikisha tunairudishia miundombinu ili wakazi wa Dar es Salaam waendelee kufanya shughuli zao za kuishi au za maisha na shughuli za kibiashara. Narudia kwa mara ya mwisho kwamba ni rahisi kurudishia miundombinu ya barabara pale itakapoharibika, lakini si rahisi kurudishia uhai wa mwanadamu pale atakapofariki. Tuendelee kuchukua tahadhari za haraka sana ili maisha yetu yaendelee kulindwa, na hasa katika kipindi hiki cha mvua nyingi. Haya nimeona ndiyo maneno machache na usia wangu kwenu wana Dar es Salaam, na hasa katika kipindi hiki kigumu cha mvua nyingi na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Mungu mwema mbinguni aendelee kutubariki sote ili nasi tuendelee kuwa na umoja na mshikamano wa kudumu katika kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa chanzo ama kielelezo cha tunu kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu cha amani, upendo, utulivu na mshikamano uliopo ndani mwetu wenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndugu wanahabari, kwa siku ya jana tulipokea taarifa ya familia moja iliyokuwa na watu wanne ambao watu wanne walipoteza maisha kwa kudondokewa na ukuta na wachache kujeruhiwa na kupelekwa hospitali na hali zao zinaendelea vizuri. Mpaka sasa bado hatujapokea taarifa yoyote inayohusiana na watu kusombwa na maji, na mara baada tutakapopata taarifa hizo, kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tutatoa tena taarifa ya kina kuhusiana na ama majeruhi ama miili iliyookotwa ama kutambuliwa na wenyeji au kutambuliwa na ndugu zao. Lakini tuna hakika kwamba mpaka sasa Mwenyezi Mungu aendelea kutulinda, lakini nasi tuendelee kuchukua hatua zaidi ili tujilinde zaidi. Kutokana na athari za mvua kwa sehemu kubwa, kama ambavyo nilisema, wenzetu ambao wako karibu na mito ndio hasa ambao wamepata madhara hayo, na tulisema kwamba ni muda mwafaka sasa wa kila mmoja kuweza kuchukua hatua. Wapo baadhi ya watu ambao walichukua hatua za awali za kuweza kujihifadhi kwa muda mfupi wanapofanya taratibu zingine za muda mrefu kwa ndugu zao, lakini wapo wengine ambao waliona kama ni mizaha ama ni utani, na hao pia wameweza kuchukua hatua, na hasa kipindi hiki cha mvua nyingi. Kama serikali tulisema kwa sasa hatuwezi kuwa na makambi yoyote, labda mpaka hapo hali ya pamoja itakaporipotiwa kuwa ni mbovu na mbaya, serikali itakuwa tayari kufanya hivyo. Ndugu zangu, eneo la Kigogo, mwe mnafuatilia vizuri taarifa za habari na mwe mnafuatilia vizuri mipango ya serikali. Kilichotokea Kigogo na baadhi ya maeneo ni ile niliyowaambieni mara ya kwanza, maboresho ya mto Msimbazi kupitia mradi mkubwa wa kuboresha bonde hilo pamoja na mradi mkubwa wa kujenga miundombinu ya barabara ipatayo kilomita 252 kwa gharama ya bilioni 988. Hao mnaowaona tumekushaanza kuwabomolea sasa ni wale ambao wamekushalipwa si chini ya bilioni 50 kama fidia ili waweze kwenda kutafuta makazi mahali pengine na kupisha ujenzi mkubwa ambao utafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia maboresho ya bonde la Msimbazi ambao linaanza haraka sana kuanzia mwezi huu.